Mtu anaweza akakaa akayasoma tu, lakini hajui maana na uzito wa yale anayoyasema. Yahitaji uelewe haya majina 99, jina gani kwa shida yako ulichukua jina hilo ulisome katika matatizo yako. Ala sabili mithali, katika njia ya mfano, Allah subhanahu wa ta'ala analo jina linaitwa Ar-Razzaq, mwenye kutoa riziki. Sababu za utoaji wa riziki ni yeye. Jina hili Allah subhanahu wa ta'ala ya kuhitajia wewe unapoomba, kwanza ujue, je, unahitaji masala ya kiriziki? Labda umefanya makosa, umefanya dhambi, ukitumia jina Ar-Razzaq ukamwomba Allah, ya Razzaq, ya Razzaq, ewe mwenye kutoa riziki, ewe mwenye kutoa riziki, utakuwa hujamuomba Allah kwa jina munasaba. Walillahi asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kwa hayo majina mazuri. Yapo majina ya maghfira, ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghaffar. Ukilitumia jina hili, kama umemkosea Allah kwa lolote, umeteleza kwa lolote, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe makosa yako. Lakini wewe uko kazini unataka cheo, wenzio wanapandishwa vyeo, wewe uko pale pale. Allah analo jina Al-Mu'izzu, linatokana na jina la aya munasaba, qul illahumma malika al-mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Al-Mu'izz, tumia jina Al-Mu'izz, ya Mu'izz, ewe mwenye kutukuza, ewe mwenye kunyanyua. Jina hili ukitulia kitako ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa haja kazini kwako, watu wote wanapewa vyeo, wewe hutazamwi, hufikiriwi. Wallahi thumma wallahi, niko hai au nimekufa, utayakumbuka haya. Mola atakunyanyua, atakupandisha, utapata hadhi kazini, utapata cheo kazini. Na ndio maana wazee wetu zamani ilikuwa usiku wakitumia sana kumbembeleza Mwenyezi Mungu kwa majina ya Allah. Kuta mtu yuko usiku amekaa, watu wametulia, watu wengine wamelala kimya, mtu ana tasbihi yake kubwa, Allahu Rahmanu Rahimul Malikul Quddus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir Khaliqul Bariul Azizul Ghaffar Qaharul Wahhabur Razzaqul Fattah. Usiku wa manane. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa na sisi tuna imani na yaqini ya kujibiwa dua zetu. Mwenyezi Mungu azijibu dua zetu. Nikupe mfano mdogo ili nimalize mazungumzo yangu, tuingie katika dua. Tuseme inshallah. Bado tuseme inshallah. Kikweli kweli Allah subhanahu wa ta'ala atatujibia dua zetu. Nakupa mfano mdogo. Almarhum Maalim Shani Kisawaga rahimahullah, mwanachuoni mkubwa aliyetuka katika ardhi ya Bagamoyo, ameishi katika ardhi ya Bagamoyo na amezikwa Bagamoyo mjini katika msikiti mmoja anaitwa Masjidi Mwambao. Mbele ya kibla hicho ndipo alipozikwa mwanachuoni huyu Maalim Shani Kisawaga. Maalim Shani ana hadithi nyingi mno, lakini moja kati ya simulizi yenye kusisimua, alisafiri kwa ajili ya matibabu kutoka Dar es Salaam kuelekea Nairobi, Kenya. Alipofika hoteli akachukuliwa akapelekwa hospitali kwenda kumuona daktari kwa maradhi. Lakini siku aliyokwenda daktari anakutana na watu ambao washafanyiwa appointment muda mrefu, zaidi ya mwezi mmoja nyuma. Maalim Shani ndio mgeni, hajafanyiwa appointment kwa aina yoyote. Anakwenda na anaumwa, anahitaji kumuona daktari. Anaambiwa nenda kamuone sekretari kwanza, uzungumze habari yako. Sekretari anamwambia, bwana mzee, kweli unaumwa na unaonekana umedhoofika kwa maradhi, lakini kwa hali ya daktari huyu bingwa hauwezi kumuona leo hivi, umekuja tu leo hii tunakuunganisha unakwenda kumuona dokta. Lazima tukupangie utaratibu, na utaratibu wake nikikupangia leo utamuona baada ya miezi miwili. Mtu anaumwa leo anaambiwa utakuja kumuona baada ya miezi miwili. Inna lillahi.
Maalim akasema, naomba munisaidie walau nimuone, kwa sababu mimi ni mgeni na nimetokea nchi ya jirani Tanzania. Kwa hivyo sio kama ninaishi hapa nitakwenda nyumbani nirudi baada ya miezi miwili. Kama kuna namna nisaidieni nimuone daktari, naumwa mie na ni mtu mzima. Yule sekretari akasema, mzee wangu, haiwezekani, hakuna utaratibu huo. Huyu daktari bingwa bwana, specialist huyu, lazima uende kwa utaratibu. Kama unahitaji nikupangie baada ya miezi miwili. Maalim Shani rahimahullah, mwanachuoni huyu akasema, basi acha nipumzike kwenye benchi kidogo. Nisikilizeni kwa umakini sana nyinyi mliokuja hapa kwa ajili ya kumwomba Allah. Tuseme inshallah. Maalim Shani kakaa kwenye benchi akajiinamia, akiwa anasoma, akiwa analia, amlilia Mola wake, anamtaka msaada Mola wake kwa hitajio la kukutana na daktari kwa siku hiyo. Allahu akbar! Jamani, wameondoka watu, wamepita mabwana, wamepita watu ambao walioyataka wao ndio aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, muda si mrefu Maalim Shani pale alipojinamia akinyanyuka ghafla, mlango wa daktari bingwa specialisti anatoka ndani akiwa na mgonjwa anamsindikiza wakizungumza. Maalim Shani hamjui daktari, wala daktari hamjui Maalim Shani. Daktari anapita akisema na mgonjwa anayetoka naye katika chumba chake, anamwona Maalim Shani amejiinamia, anakwenda anamsalimia, mzee, mbona uko hapa? Ambia bwana, mimi naumwa na mimi ni mtu mnyonge dhaifu, nimetokea mbali mie nchi ya Tanzania huko Bagamoyo, nimekuja kwa ajili ya kumwona daktari, lakini nimeambiwa leo sitomuona mpaka baada ya miezi miwili. Kwa nimekaa hapa nikimwomba Mwenyezi Mungu anisaidie katika lile ambalo mimi nalihitajia. Daktari huyu asiyemfahamu Maalim Shani, ambaye hakufanyiwa utaratibu wa appointment yoyote, anamwambia Maalim Shani, mzee wangu usihofu, huyo daktari uliyemjia ndio mie, na namsindikiza mgonjwa wangu, nikirejea nitakushika mkono nikuingize chumbani nikupe huduma. Mashaallah, tuseme la ilaha illa Allah. Nani aliyefanya haya? Nani aliyefanya haya? Allah subhanahu wa ta'ala. Daktari anamshika mkono, anamuingiza ndani Maalim Shani, anamchunguza Maalim Shani, anamtibia Maalim Shani, anampa dawa Maalim Shani, anamwambia mzee wangu, nenda katumie dawa hizi, kwa rehema zake Mungu utapona. Maalim Shani anatoka ndani, miezi miwili ya kufanya appointment hakuisubiri, ameshafanikiwa, anatoka, mvua inanyesha kubwa mno. Kwa hali yake hawezi kutoka eneo la hospitali kuifikia gari, lazima ataloa. Kwa kuwa ana maradhi na ni mtu mzima, lazima wasubiri mvua imalize, ndipo iitwe gari, waingie kwenye gari, warejeshe hoteli, wapumzike, na siku ya pili ya tatu warejee Tanzania. Taban, Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kunako mie niko karibu nao. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha yuko karibu na Maalim Shani katika maombi yake. Mvua inanyesha, gari imeshafika. Aliyekwenda naye Alhaji Ramadhani Rubama rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, ainawirishe kabri yake.
Amin.
Huyo ameshakwenda na huyo Maalim Shani ameshakwenda. Anamwambia Maalim, kwa hali yako na utu uzima, bora tusubiri mvua imalize hali ulionayo na maradhi, utu uzima, alafu ukiloa tena na mvua utapata baridi, Maalim, itakuwa tabu. Allahu akbar. Maalim Shani anamwambia Alhaji Ramadhani Rubama, wote wako akhera hao watu. Anamwambia, we maalimu, huna imani kwamba Mwenyezi Mungu tuko naye? Anambia najua maalim, lakini hali yako na hofu hali yako. Anamwambia twende tu bwana, hii mvua ni neema, na akipenda mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala atatuhifadhi na kila ambalo litaweza kutuletea madhara. Ndivyo ilivyokuwa. Maalim Shani anasimama, Alhaji Rubama wanasimama, wanakwenda kuikabili gari.
Ilipo gari na eneo la hospitali katikati hapa, lazima hakuna kizuizi, hakuna bati, lazima waingie kwenye mvua. Maji yanapita chini mengi, lazima wataloa, na mvua inanyesha, hakuna kizuizi, lazima wataloa. Maalim Shani katangulia, ananyanyua mguu wake anaweka chini ya ardhi, maji yanafanya ukuta, yana stop kulia yanayoshuka chini kuelekea bondeni. Pale chini Maalim Shani anakanyaga mahala pakavu, kana kwamba mvua haijanyesha. Anaingia kwenye gari na Alhaji Rubama anaingia kwenye gari. Wawili hawa hawana mwemvuli, hakuna kizuizi, kanzu zao walizovaa hakuna yeyote aliyeloa, na mvua inaendelea kunyesha. Sasa yule dereva anaambiwa, bwana washa, twende zetu hoteli pale ulipotuchukua. Yule bwana anatazama wale watu, hawashi gari. Bwana washa, tumwaishe mahali mtu mzima huyu bwana akapumzike, hali yake sio nzuri. Yule bwana kila akitaka kushika ufunguo anapata kutetemeka, akatetemeka mwili mzima kama mtu mwenye maradhi ya kiharusi. Ghafla dereva yule Mkikuyu jasho linamwagika, anatetemeka. E bwana, una nini wewe? Akafungua kioo, akatoa mkono wake nje, mvua inaendelea, akaona ameloa, akarejesha ndani, akafunga kioo, akawatazama wale watu, akamwambia washa twende bwana. Akaambia siwezi kuwasha gari. Kwanza mniambie nyie ni akina nani na mmetokea nchi gani? Kwa nini? Anamwambia wewe na huyu bwana mmeingia kwenye gari, mvua inanyesha, katikati ya gari na eneo la hospitali hakuna kizuizi chochote, hamjashika mwemvuli, mmepita kwenye gari yangu mkiwa wakavu, nguo zenu hazikuloa, miili yenu haikuloa. Nyinyi ni akina nani na mmetokea nchi gani? Huyo ni nani? Aliyefanya haya ni nani? Ambaye mimi na wewe tumekusanyika kwa ajili yake. Tuna mambo yametusonga, kuna mambo yametudhiki, kuna mambo yanatushughulisha kweli kweli. Wallahi la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kwa rehema yake subhana. Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji wewe kumuomba kwa dhati ya kuwa na imani na yaqini katika unachokiomba. Mwalimu anamwambia sisi ni watu tu, tumetokea Tanzania huko Bagamoyo, basi tupeleke bwana. Baada ya muda na rai nyingi, Maalim Shani alikuwa ni mtu wa utani sana, kamtania tania yule bwana kidogo, hofu ikamuondoka, anawasha gari anawapeleka walipofikia. Ndugu yangu katika imani, hapa kote nilikopita nilikuwa najaribu kuitayarisha akili yako kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Ana uwezo wa hali ya juu ya kubadilisha yale yanayokutesa na kukusumbua katika maisha, na inshallah kwa jaha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa kabuli ya kijana huyu, mtoto huyu, fahari ya Watanzania na Afrika kwa jumla na dunia, maanake sio Afrika tu, na dunia, Fadilatu Sheikh Sharif Said John Edward, kwa dua atakayotufanzia yetu mashaka yatatuepuka. Tuseme amin. Lakini wakati nilipofika nadhani niliitwa ndani, mlielewa wenzangu walikuwa wakiniambia baadhi ya mambo ambayo yapo hapa katika kituo.